Tuko Arusha, mara tuko hapa Dar. Kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo tunadhamini ambayo mwenzangu ataiongelea kwa ufafanuzi zaidi. Lakini KCB sisi ni machampion wa sustainability. Maana yake nini? Sisi KCB Bank tunaamini kwamba kila biashara inayofanywa ni vizuri ikawa endelevu. Maana tukifanya biashara endelevu ndio tutaajiri na wengine na wengine wataajiri na wengine. Pia tunapigana kuona kwamba dunia inakuwa salama. KCB Bank hatuishii hapo, tunaajiri Watanzania wengi sana. Kwa hiyo kama sisi kampuni tunaajiri Watanzania wengi, alafu pia tunawapeleka nje ya nchi wanaenda kufanya kazi huko, especially Afrika Mashariki. Lakini pia tukaona kwamba kama KCB Bank tufanye kitu gani kwenye nchi hii ambacho kitatufanya sisi pia tukumbuke mbali na michezo. Tukaona kwamba tufanye kuondoa ile fikira ajira iende fikira kujiajiri. Kwa hiyo tuna programu yetu ambayo tunaiendesha ambayo ni endelevu, is sustainable, ambayo tunataka watu wajiajiri wenyewe, waajiri na wengine, wale wajiajiri, waajiri na wengine. Kwa hivyo tutaona kwamba uchumi wa nchi utakuwa. Kwa hiyo KCB Bank na tunaona kwamba tuko sasa hivi tumeingia Ndondo kule pia. Tunaona kwamba Ndondo pia ni chimbuko kubwa la wachezaji. Tunaona wachezaji wanatoka kule wanaingia kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaona ni vizuri sana tumeenda pale, tumejikita, tunafanya. Kwa hiyo kwa KCB Bank tunasema kwa kweli tuko pamoja na serikali ya Tanzania, tuko pamoja na TFF, tuko pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya uchumi wetu yanafikiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Asanteni, naomba nimalizie hapo.
Kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi tunapenda sana kuendelea na KCB katika kusapoti mpira wetu, lakini mwelewe kwamba hiki mnarudisha kwa jamii, na nimewaona nyie ni champions wa kurudisha kwa jamii, kwa sababu unaporudisha kwa jamii sifa inakwendea kwao, na hakuna mahali ambapo panakubalika sana kama kwenye mpira wa miguu. Nyewe wenyewe ni mashahidi, Rais alipotoa ruksa michezo ichezwe, alitoa kipaumbele kwa mpira wa miguu na mwitikio wake ni mkubwa sana. Hata nadhani tulipokwenda Sumbawanga, wadada wale ni mashahidi jinsi ambapo kulikuwa na mwitikio mkubwa sana wa mchezo huu, na kiasi kwamba tukafikiria kwamba lazima timu ziende kucheza kule, kwa sababu Sumbawanga hakuna timu ya ligi kuu wala ya First Division. Kwa hiyo bahati nzuri mwitikio huu umekubalika, timu yetu ya Prisons imehamia kule Sumbawanga, ndipo itakuwa na makao yake kule. Kwa hiyo hii yote pia ni kuzidi kuipa mileage KCB, kwa sababu watu wataendelea kujua KCB ni nini. Kusema kweli sina kingi cha kusema, mengi amesema Christine, yatosha tu kuwafahamisha kwamba nini tulicho nacho hapa mbele yetu kwa siku ya leo. Tunayo miaka minne, tunaingia mwaka wa 4 sasa kwa kudhamini hii ya KCB. Tunaamini kabisa KCB wako hapa kwa kuishi na sisi TFF. Tuna uhakika kabisa hiki wanachokitoa tunakichukulia ni kikubwa sana, kwa sababu kinaongeza pale ambapo tumepungukiwa. Kwa hiyo kwa kusema hivi, naomba niishie hapa, nimkaribishe msemaji mwingine tuweze kuendelea na shughuli yetu.
Kwa niaba ya wakurugenzi, mkurugenzi mtendaji na uongozi mzima wa KCB Bank, nachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa TFF kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kudhamini ligi hii. Of course tumekuwa wadau kwa miaka mitatu mfululizo, sasa tunaenda kwenye msimu mwingine wa 4. Kwa sisi KCB tunakuwa na furaha kubwa kutangaza udhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania msimu huu wa 2020-2021. Hii inadhihirisha dhamira yetu ya kuendelea kuwa mdau wa maendeleo ya soka nchini. Tumekuwa tunadhamini na tunasema tuendelee kudhamini kwa sababu nia yetu ni kuendelea kuwa wadau wa maendeleo ya soka nchini. Udhamini wa misimu iliyopita umeleta mafanikio makubwa kwa benki ya KCB, wa Tanzania, wana michezo na wanasoka wote. Kwa nini tunadhamini michezo? Tunaamini kama KCB, sekta ya michezo ina mchango mkubwa katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa nchini. Sekta hii ni chanzo cha ajira kwa Watanzania.
Course ni wanamichezo, lakini kwenye taasisi ambazo zinashughulika na michezo na familia za wanamichezo pia. Ni sekta inayoleta burudani, lakini pia ni muhimu kwa afya. Kwa KCB Bank ni fursa ya kurudisha kwa jamii, kama wengine walivyotangulia kusema, tunarudisha kwa jamii sehemu ya faida tunayoipata kwenye shughuli zetu za kila siku za kibiashara. Na nashukuru mazungumzo ya mwenyekiti hapa wa bodi ya ligi kuthibitisha kwamba tumekuwa katika kurudisha kwa jamii kwa muda mrefu, na amepongeza KCB Bank kwa eneo hilo. Pia udhamini huu tunaungana na shirikisho la soka TFF katika kuendeleza zaidi soka letu Tanzania. Najua TFF wana jukumu kubwa la kuendeleza soka, lakini lazima kuwe na wadau wengine wanakuja kushirikiana na TFF katika kusukuma ile gurudumu, na KCB ni mdau mmoja ambaye tunaendelea kuthibitisha kuendelea kuwa na TFF katika eneo hilo. Kuna maeneo mengine mengi katika kudhihirisha udhamini wetu tumekuwa tunashiriki kudhamini. Kwa mfano tumetoa udhamini kwa mfungaji bora wa ligi iliyopita ya 2019 2020. Tulidhamini michezo ya ngao ya jamii uliofanyika Arusha ili kuashiria kuanza kwa ligi hii ya msimu huu. Pia tulishiriki kuchangia timu yetu ya taifa ilivyoenda AFCON. Nadhani wakati ule iliitisha changizo kubwa na sisi tulijitokeza kushiriki, na nadhani tulishiriki kwa kiwango ambacho kilikuwa kizuri. Pia tumeshiriki katika kuchangia au kudhamini Azam Sports Federation Arusha mwaka 2018, pia Azam Sports Federation finali za mwaka 2020 ile ya Sumbawanga ambayo tumeshaongeleshwa hapa mapema. Sasa tumeingia kwenye kudhamini Ndondo Cup. Sasa eneo hili sisi tunasema ni sehemu ya kuibua, kukuza na kuendelea vipaji ambalo tuna uhakika itapelekea kuwa na timu bora zaidi. Hata timu zetu za taifa zinapoenda kwenye mashindano makubwa, tutakuwa tumeibua vipaji vizuri na kuwa na uwakilishi mzuri. Labda kidogo tu historia ya KCB Bank. Wengine wanaweza kushangaa KCB Bank ilianzishwa mwaka 1896 na ilianzia visiwani Zanzibar, Tanzania. Na kwa sasa KCB Bank iko katika nchi zote za Afrika Mashariki: Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda pamoja na Sudani ya Kusini. Pia tupo Ethiopia. Nchini Tanzania KCB ilirudi na kufungua milango tena mwaka 1997. Kwa hiyo tuko miaka 23 tunaendelea kufanya biashara, lakini pia tunajitahidi kurudisha kwa jamii. Benki ya Tanzania ya KCB Tanzania kama ilivyoongeleshwa mapema ni walipa kodi wazuri na tunaajiri wafanyakazi wengi ambao wa Kitanzania zaidi ya 300 ambao pia tunawafundisha weledi na kuwapeleka kwenye masoko mengine katika Afrika Mashariki. Mbali na biashara, sisi kama KCB tunaendelea kushirikiana na serikali kutimiza wajibu wetu katika jamii inayotuzunguka, kuwasaidia katika nyanja mbalimbali. Kama ilivyozungumzwa mapema, tunashiriki pia kuwasaidia watu kujifunza ujasiriamali, lakini pia kuwasaidia nguvu kidogo kuendeleza biashara zao, lakini kuwasapoti mpaka watapoimarika wanaendelea kusimama wenyewe. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeendelea kushiriki kuisapoti serikali. Ni miongoni mwa program kama zile ambazo Christine ameshaelezea ya Tujiajiri, ambao tunawaangalia sasa hivi wakina mama na vijana, tunawafundisha na kuwasapoti kwenye ujasiriamali, tunawapa hela ya kuanzia miradi, tunawaongoza mpaka wanasimama wenyewe kuwa bankable, kuwa wanastahili katika kuendelea kusimama wenyewe kupata mikopo katika benki. Baada ya kusema hayo yote, matarajio yetu ni kuendelea kuwepo kwenye tasnia au sekta ya soka, kusupport, kushirikiana na TFF na tuone kuendelea kwa soka la Tanzania. Tunaona linaendelea, lakini tunatarajia kuona soka liendelee zaidi na zaidi. Kwa hayo machache, nawatakia kila laheri ndugu zetu wa TFF katika jukumu hili zito lakini jema. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.